Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani, niweze kukukaribisha kwenye exclusive interview. Leo tupo na exclusive interview na shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa Simba Sports Club maarufu kama Roger Simba. Tuko hapa katika ofisi za J&R Mtita Unisex Salon katika tawi la Kibada. Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Tuko hapa kuweza kukuletea exclusive interview hapa, tutaenda kuzungumzia hapa hapa kuhusiana na mambo mengi ya michezo ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali vya kimichezo. Bro, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Na tupa karata yenu nyingine sasa dhidi ya Mbeya City. Mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnaweza kuipata pointi tatu ugenini?
Kwanza sisi tuna game ngumu sana. Mbeya City ni wazuri, afu kikubwa zaidi wanacheza kwao. Na siku zote Simba wakiendaga kule Mbeya, game inakuwa kwao ni tough sana. Matokeo yake muda mwingi mara draw, mara idha tumefungwa. Lakini mimi na imani tumejipanga vizuri kupata pointi tatu hizi. Viongozi, wachezaji, benchi la ufundi umeona umuhimu. Jana na juzi tumepata sare hapa katikati hapa katika michezo kadhaa, na juzi tukaja kuja kumfunga mtu goli 4 hapa Ruvu. Lakini na imani ile pressure juzi ya Simba ile, ule mziki wa juzi ambao taifa walionyesha, tukienda nao Mbeya na kama kweli wachezaji wanalizia na kutaka matokeo kama juzi, naweza tukamfunga vivyo pale kwao.
Kwa hivi sasa Mbeya City wanaonesha kiwango bora zaidi. Wana wachezaji ambao wako kwenye eneo sahihi kabisa kwenye msimamo wa wafungaji bora kama kina 16 Sabiro. Nyie mnachukua tahadhari gani wana Simba kuhakikisha kwamba hamwezi kuzurika mkaondoka na clean sheet na kuhakikisha mnaweza kupata pointi tatu?
Kikubwa tu umakini. Kikubwa tu umakini akina Onyango wawe tu makini nyuma kule, yaani ukuta ule ni Juma makini, kipa Juma nanili Aishi Manula pia hawe tu makini. Najua wale sio wabaya, ni wazuri. Ndio maana sasa tukifanya mistake wanaweza wakatufunga. Kwa hiyo ina imani tu wao wenyewe tu wajue mchezo ni muhimu kwao, mashabiki wanahitaji nini, sababu katikati hapa mashabiki wa Simba walikuwa kama vile wameyumba yumba fulani hivi kutokana na yale matokeo. Kwa hiyo ina imani wachezaji wenyewe waelewe Simba, viongozi na yaani tu wachezaji waelewe mashabiki wao wanataka nini. Yaani hicho wakikijua iko basi, lakini kama wenyewe hawataelewa iko, wanaweza tukafanya vibaya.
Sasa tumeona kocha Mgunda ameweza kumpatia nafasi Kibu Dennis katika michezo kadhaa ya kuweza kumwanzisha, lakini impact yake imekuwa kama ni ndogo au hairidhishi. Kuna nafasi nyingi ambazo anazipata anashindwa kuzitumia. Wewe unalishauri nini benchi la ufundi?
Kwanza mimi nasema nampa sana pole mchezaji wetu Kibu, anapitia wakati mgumu sana. Unajua kama mchezaji anapita wakati mgumu sana lazima umpe pole. Ukiangalia game ya na ile na Singida na EF na Namungo, hata ijuzi hivyo hivyo, yani ni mtu ambaye anapata nafasi nyingi sana lakini anashindwa kuzitumia. Sielewi kwa nini, labda ni ile pressure na muda mwingi akishika mpira mashabiki wa Simba wanakuwa kule juu wanapiga sana mayowe sana. Na hisi ile pressure. Mimi nataka tu kumshauri aondoe pressure, aondoe pressure, aondoe uoga. Yeye ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye analijua goli. Hata ukiangalia mwaka jana alifunga goli 8 peke yake kwenye mguu wake. Kwa hiyo mwaka huu kidogo kama vile amenanili sana. Lakini mimi namshauri aondoe pressure, aondoe uoga. Akipata nafasi aitumie vizuri, sababu muda mwingi anapata nafasi nyingi za wazi ambazo unasema ile ni goli, kwa kwake kumbe sio goli. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji utulivu. Kama kuna kitu ambacho kina binadamu hawezi jua, labda kuna kitu ambacho kinamchanganya kwenye akili yake, hebu aondoe kile kitu. Ajue ili mpira ni kazi yake, na mashabiki wa Simba wanahitaji ushindi siku zote. Akifunga magoli watu watampenda. Kila akiwa anakosa hivi kila siku watu watakuwa wanamuimba. Wewe angalia wakina kama vile Boko watu wamuimba sana Boko, lakini jana juzi kafunga goli 3 peke yake mguuni mwake, watu wakamshangilia sana uwanjani. Lakini mimi nataka kumwambia siwezi kumkatia tamaa. Kibu apambane, Kibu hawe makini. Kama kuna hofu yote anayo aiondoe. Yeye ni bora na yeye pia ana uwezo mkubwa sana kufanya lolote uwanjani.
Mchezo uliopita John Raphael Bocco ameweza kupata hat-trick na kwenye ligi ndo hat-trick ya pili baada ya kwanza kuweza kuwekwa na Fiston Kalala Mayele. Kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Mbeya City, unadhani kocha Mgunda inampasa sahihi John Bocco kuweza kumwanzisha kwenye kikosi au atokee sabu?
Mgunda akishasema kila mmoja ana wakati wake wa kucheza, na kila mmoja ana nafasi yake ya kucheza.
Juzi kampa nafasi Boko na kweli kaonyesha uwezo, kafunga goli 3. Lakini na imani kama atakuwa na imani naye tena mechi ya kesho, na imani anaweza pia akataka akampa nafasi na yote anaweza kufanya. Boko sio mbaya, Boko ni mzuri. Boko ni mtu ambaye uwanjani ukimwona hata kama asipofunga anakuwa anapambana sana na unamuona kabisa uwanjani anakuwa anaumia chochote ambacho hajakifanya. Sababu kuna wapenzi wengine wanakuwa waelewi. Ndio kuna mwingine anakuwa anaona yule kwa nini afungi, kwa nini hivi, hakuna. Yeye pia anatamani afunge, timu yake aisaidie. Sababu mpira ndo kazi yake na kaajiriwa pale Simba kwa ajili ya kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo na sasa hivi John Bocco juzi kafanya vizuri Mgunda, sisi ndio tunamshauri kama yeye mwenyewe ataangalia uwezo wake pale na timu yake ataipangaje kama Boko pia aanze. Sababu Boko pale kama juzi alivyoanza nafasi nyingi alikuwa anapewa na Mwamposa yule. Mwamposa alikuwa muda mwingi alikuwa anamwekea pale na unaona kama anafunga.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.